Kila mtu ana maana yake kuhusu mafanikio. Maana yangu ya mafanikio haifanani na maana yako ya mafanikio. Inategemeana umedefine vipi maana ya mafanikio. Sasa leo tutakwenda kuangalia vipaumbele vitatu katika mafanikio. Vitu vipi unapaswa kuwa navyo ili uweze kuyapata mafanikio. Kipaumbele cha kwanza ni afya. Afya ndio kitu muhimu katika mafanikio. Bila afya njema, bila afya yenye utimilifu, hata kama ukipata mafanikio hayawezi kusaidia chochote. Yaani kiufupi, kama huna afya njema huwezi kupata mafanikio wala utakuwa hauna mafanikio. Kwa kitu cha muhimu, kitu cha kuzingatia, lazima kwanza afya yako iwe timamu. Sasa utawezaje kujenga afya yako iwe timamu? Kwanza lazima uangalie mlo unaokula. Usile vyakula ambavyo unajua kabisa vinaweza kuleta madhara ya afya yako. Mfano, kuna wengine wamechukulia ulevi labda ndio starehe, wasijue kwamba ulevi kupindukia unaathiri afya. Au wengine wamekuwa wakinywa vinywaji vikali, vinywaji vyenye kuleta madhara mwilini. Mfano, juzi juzi tunasikia hapo Muhimbili kuna mtu amefanyiwa upasuaji wa moyo kutokana na kunywa sana energy. Kwa ni lazima ule au zingatie ulaji ambao unajua kabisa hautaathiri mwili wako. Kula vyakula ambavyo vina faida mwilini, usile vyakula ambavyo vina madhara mwilini. Lakini pia jitahidi kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi kutaweka afya yako iwe njema, iwe imara. Kwa ni lazima uzingatie hayo. Lakini pia utenge muda maalum kwa ajili ya kupumzika. Si kila muda tupo kazini, kila muda, tenga muda maalum kwa ajili ya kupumzika. Kitu cha pili cha kuzingatia au kipaumbele cha pili cha mafanikio ni hekima. Hekima ni kitendo cha kuyafanyia kazi yale yote unayojifunza. Ushauri wote unaopewa ni lazima ufanyie kazi. Kuna watu wana elimu labda ya fedha, watu wana elimu kuhusu kilimo, watu wana elimu kuhusu biashara, lakini ana elimu ya biashara hafanyi biashara. Ana elimu ya kilimo hafanyi kilimo. Ana elimu nyingi hataki kuifanyia kazi. Usipoifanyia kazi yale maarifa ulionayo kichwani, utakuwa hauna hekima. Ni lazima uwe na hekima ndipo utaweza kufanikiwa. So yale maarifa ulionayo usiache akae hivyo hivyo tu, usiache akakaa bure kichwani kwako. Yatumie hayo yakuletee mafanikio. Usianze kulalama mitaani kwamba oh, sina ajira, maisha magumu, maisha magumu. Maarifa unayo, mafunzo mengi umepata, semina nyingi umehudhuria, lakini ufanyie kazi kile ulichojifunza. Kwa lazima uwe na hekima ndio utaweza kupata mafanikio. Lakini pia kitu cha tatu, utajiri. Lazima uwe na imani nzuri kuhusu utajiri. Lazima upende utajiri. Kwa sababu utajiri ni kitendo cha kuwa na fedha nyingi. Fedha ndizo zitaweza kutatua matatizo yako. Fedha ndizo zitakuwezesha kuanzisha miradi mbalimbali. Kwa ni lazima upende utajiri. Ni lazima ukiri kwa kinywa chako na moyoni mwako kwamba unaupenda utajiri. Usiseme utajiri ni dhambi. Usiseme yani utajiri, yani usihusishe utajiri na mambo mabaya mabaya. Penda utajiri, ukubali utajiri. Usiwe na imani potofu kuhusu utajiri. Ukiupenda utajiri na ukapenda kanuni zote za kitajiri, ni lazima utafanikiwa. Hivyo ndivyo vipaumbele vitatu vya mafanikio. Kama haupendi utajiri, huwezi kupata mafanikio, kwa sababu utajiri upo ndani ya mafanikio. Asante sana mpendwa mtazamaji, kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo tutakuwa tunachapisha kila siku kwenye channel yetu hii. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki ili uweze kuyapigania mafanikio yako na uweze kuyapata. Asante.